Sasa Yesu nakupenda. Unampenda Yesu wewe mwenye matusi wewe? Ulikuwa na moyo mkuu, haraka moshi. Tunashangaa, mbona huyu jamaa alianza kwa mbona alianza kwa moyo mkuu sana? Yaani ujasiri umepotelea wapi? Yaani alianza kwa nguvu, ghafla akakumbushwa. Wewe si ndio ulikanyaga ile 2000 ya yule mtu ukaichukua wewe? Alafu hata kumrudishia. Sawa? Ukitoka hapo ukamrudishia. Alafu hauna sasa ya kurudisha. Ukitoka ukamwambia nisamee mimi ndo nilichukua ile 2000. Anayekwambia hivyo hata sio Mungu. Ni shetani anataka akate. Ngoja nikwambie, Mungu alivyo, ukikosea hakuvizii mpaka uje kwenye maombi ndo aanze kukwambia. Anakusemesha mara popote wakati wowote. Shetani anakuvizia. Unataka ukutane na Mungu ndo anasimama pale. Na wewe, na wewe. Wewe endelea tu na biashara zako. Wewe Mungu hakusikii. Na unasema, unajuaje kama anasema si tulichukua ile 2000? Ukisikia ile unasema, Roho Mtakatifu amenisemesha. Sio roho, mengine ni mapepo haya. Sawa? Yanataka usimwendee nani? Mungu. Shukuru Bwana nibarikiwe. Ndio maana unapoanza kuishi haya maisha ya roho, lazima uhakikishe uko free from condemnation. Kujihukumu lazima kuondoke. Ukiomba toba leo, sema imekwisha hiyo, hiyo imetoka. Una uhakika gani umesamehewa? Biblia inasema Mungu tukizungama dhambi zetu ni mwaminifu na haki anatusamehe. Wewe unataka upate uhakika wa nini? Unataka usikie sauti? Ukisikia sauti ndio shetani anakuambia sijakusamehe bado sasa. Sasa anataka upate utaka uhakika wa sauti. Mimi ni Mungu nimekusamehe. Sasa anakuja anasema mimi sijakusamehe. Kwa nini hujanisamehe? Hujarudisha ile 2000. Umeona jaribu linapoanzia? Yesu asifiwe. Tunaanza step by step, tunaenda, tunatoka mwilini, tunaenda kwa sifa. Baada tukifika getini, rafiki yangu hapa, machozi. Nimesema alama ya kwamba unasafiri. Sawa? Unatoka mwilini unaenda wapi? Rohoni.
La kumsubiri Bwana sio tu tendo ya kwamba nitatoka nitaenda mlimani, nitatoka nitaenda kanisani, nitatoka nitaenda kwenye ibada. Ni shauku, ni kiu, yani natembea njiani, lakini ambacho kinabeba ufahamu wangu, ningekutana na Yesu. Sawa? Yani unapoona natoka nyumbani naenda kanisani, natoka nyumbani naenda kazini, naenda popote, kilichoubeba moyo wangu natamani ningemwona Bwana. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yani ile kiu, ile njaa ambayo inatengenezeka, yani kwenda kwenye maombi ni maelezeo ya ile kitu ambayo iko ndani yako. Kufunga, kukesha, kuhudhuria ibada ni maelezeo ya kile ambacho kimejificha ndani yangu. Yani ya